Siku nzuri tena wanamichezo, tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana mengi ya michezo ambayo yamejiri ndani ya Tanzania, na kubwa zaidi ni kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo inaenda kutamatishwa weekend hii, huku Simba nao wakitangaza rasmi siku ya Simba Day mwezi Septemba. Na kimataifa, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo mbioni kuelekea Manchester City. Kuyafahamu yote, ungana nami mwanamichezo wako Juma Mohamed. Karibu. Kilele cha wiki ya Mwananchi natarajiwa kutamatisha weekend hii katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na mashabiki wa klabu ya Yanga wao wanaeleza nini kuelekea wiki ya Mwananchi na shughuli ambazo wanataraji kuzifanya kuelekea siku hiyo.
Siku ya Mwananchi. Tunawakaribisha wapenzi wote na wanachama wa Young African kutoka mikoa mbalimbali Tanzania nzima, tujumuike kwa pamoja kuonyesha mshikamano wetu. Sisi ni Yanga na sisi tunaweza, pamoja tunaweza. Chini ya GSM na msemaji wetu mpya Manara, kwa pamoja tutaweza, na tuendeni tukaishangaze ulimwengu na Tanzania nzima kwamba sisi ni Yanga, tukaujaze uwanja, tukaweke historia.
Kitu ambacho tulichokipanga sisi, kwanza tunakwenda kwenye kituo kimoja cha Huruma ambacho cha watoto yatima, tuna watoto wasiojiweza pamoja watoto yatima, tunakwenda kutoa misaada mbalimbali tutakachochangia pamoja. Tutaingia zahanati kutoa misaada mbalimbali kwa wazee, pamoja tutatoa misaada kwa mama wajawazito, watu wasiojiweza vile vile na wagonjwa mbalimbali. Tutachangia ujenzi vile vile wa zahanati yetu ya Goba vile vile, sababu tumejipanga sisi wana Goba Fund. Kwanza na washauri wanachama wajiandae kuvaa barakoa, wawe na sanitizer, maji tiririka, wajiandae na kila kitu ambapo tunapokwenda hapo sehemu ambayo kwenda kwenye zahanati pamoja na watoto yatima. Sababu kwanza ni tahadhari kubwa, tukae distance hatua moja, ambapo itakuwa mojawapo kujilinda sisi wenyewe. Pili vile vile naomba wanachama wa twende tukapate chanjo, wanachama wa Yanga wote twende tukapate chanjo.
Klabu ya soka ya Simba imetangaza siku rasmi ya Simba Day ambayo itakuwa ni Septemba 19 mwaka huu, na tukio hilo lilitaraji kufanyika mwezi wa 8, lakini limesogezwa mbele na kupelekwa mpaka Septemba 19. Upande wa mashabiki ambao ndio wahusika katika tukio hilo, wao wanaeleza nini baada ya tukio hilo kusogezwa mbele?
Sema kwamba amesogeza tarehe ya Simba Day, hiyo so shida kwetu sisi. Tunachotaka kuambia mashabiki kwamba ikishafika Simba Day watu watajionea mambo makubwa zaidi.
Miaka ya nyuma mlikuwa na Haji Manara, lakini safari hii Haji Manara ameenda upande wa pili. Unafikiri Simba Day itakuwa kama ile ambayo ilikuwa miaka ya nyuma?
Wapo waliokuwepo kabla ya Haji Manara, Simba ilikuwepo na Simba Day ilikuwepo na mambo makubwa yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo Haji Manara yeye alikuwa ni mhamasishaji, yeye alikuwa ni mtoa taarifa tu, anaambiwa kufanya kitu fulani, kwa hiyo yeye ni kwamba alikuwa anafanya kuhamasisha. Lakini Simba ni klabu kubwa, ina wahamasishaji wengi tena wakubwa zaidi ya huyo Haji Manara. Kwa hiyo sisi hatujachukizwa na kitendo alichokifanya kwenda upande wa pili. Amefuata kitu ambacho yeye kwake ameona ni bora, lakini sisi tunataka kusema kwamba kitendo cha Haji Manara kwenda upande wa pili kwetu sisi so kitu kibaya. Amefuata mpunga.
Na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ambaye anaitumikia klabu ya Juventus yuko njiani kujiunga na klabu ya Manchester City ya nchini Uingereza baada ya meneja wake Jorge Mendes kuonekana katika jiji la Manchester kuzungumza na viongozi wa Manchester City, huku taarifa kutoka nchini Italy zikidai kwamba klabu ya Juventus inasubiri ofa maalum kutoka kwa Manchester City kwa ajili ya kuweza kumwachia mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 35. Waswahili wanasema asiyetosheka na kidogo basi hawezi kurizika. Hizo ndio taarifa ambazo nilizokuandalia leo katika Sports Gallery ya Furaha TV. Mengi zaidi tutafute katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube, unatupata kama Furaha TV. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Juma Mohamed, tukutane wakati mwingine.